Moja kutokea uwanja wa City Boys. Hii ni Kitumbu Cup 2024, mtanange wa hatua ya nusu fainali, mchezo wa kwanza kabisa wa nusu fainali ambao umewakutanisha Barcelona dhidi ya Homeboys umetamatika. Barcelona wameibuka kwa ushindi wa mabao 2-0. Sasa kwa wakati huu nitazungumza na kocha wa Barcelona nimsikilize matokeo haya kwake ameyapokeaje. Kocha, hongera kwa mchezo.
Bwana safi bwana, nashukuru game imeisha salama, namshukuru Mungu. Yes, namshukuru Mungu kwa sababu mpira umeisha salama, kwa sababu ilikuwa 1-1 2-3, lakini yote kwa yote nimeamka vizuri, nimeshinda game.
Kipindi cha kwanza wapinzani walionekana kuutaka sana mchezo na mchezo walikuwa wameupata, wakafika langoni kwako mara kadhaa, lakini hawakubahatika na hawakuweza kugeuza zile nafasi kuwa magoli. Uimara wako ulikuwa sehemu gani hasa mpaka ukawadhibiti wakashindwa kubadilisha zile nafasi kuwa magoli?
Naweza nikasema kwamba mpinzani wangu alivyoniangalia kwenye game ya awali iliyotoka, aliangalia madhaifu yangu. Madhaifu yangu ilikuwa ni wingbacks ambazo zilikuwa zinavuja sana, kwa sababu moja ambayo nimeifanya, nilienda kuifanyia mazoezi na nikakaa na wachezaji wenzangu. Uzuri mimi kijana nikiongea nao basi wananisikiliza. Kwa sababu ya hiyo imemfanya kwamba yule mpinzani kuja akiwa anategemea kwamba lile tobo ambalo litakuwa linavuja sana, akakuta tayari nimeshaweka uzio.
Niambie, kuna siri gani ambayo umekuja nayo mpaka kipindi cha pili ukaweza kupata hayo magoli mawili? Ulifanya nini hasa mlivyoenda kwenye mapumziko ikiwa ni 0-0?
Ya awali yoyote nilimwangalia mpinzani jinsi anavyocheza mpira, anavyo process. Alikuwa vizuri katikati kwa baada ya hapo kuliona shida yangu iko wapi, ipo katikati, kiungo wangu anakabia kwa chini. Nikamwambia hebu jaribu kufanyaje kuja kumsaidia kiungo wangu avizidi kufanyaje kupandisha timu. Baada ya hapo matokeo yako vizuri. Namshukuru Mungu, baada ya plani yangu kuielekeza ikafanya namna ambavyo mimi nahitaji, tayari na ikanibua na matokeo, kwa sababu mwenzangu alikuwa alishaona kwamba baada ya mapumziko atatumia zile wingbacks, lakini mimi nikafanya moja mbili bado kuziboresha zaidi. Kwa hiyo wachezaji wangu wakaitika na kila ambacho waliitikia kwenye mchezo kwamba tukae kwa kuwatazama, kwa sababu wao ni wazuri, walikuwa na kiungo kizuri, walikuwa na mawingback wazuri. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona kwamba hawa jamaa ili kwamba nifanye kwa wini, nikamwambia kiungo wangu namba 8 akashuka, alivyoshuka kwenye katikati pale tukamdhibiti, tulivyomdhibiti mtu tayari nikaona wingbacks basi hawana mpira tena, kwa sababu waliokuwa wakitegemea walikuwa wanatumia katikati. Katikati baada ya kupaziba hakuonekana kitu chochote. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Awali ya yote naweza nikasema mechi yangu ya pili kabisa ya Young City. I think Young City nisema kwamba na maboresho kwenye timu yangu. Baada ya kufanya hivyo nafikiri tutakutana finali. Hatimaye Mungu ameitika kile ambacho nilikisema awali ya yote, nilisema kwamba mpaka finali. Namshukuru Mungu nimefika finali, na niseme kuanzia sasa kwamba ubingwa na utarajia, kwa sababu kesho kutwa anacheza mpinzani mwangu mwenzangu ambaye nitaenda kucheza naye finali. Nakuja namuona kwamba udhaifu wake uko wapi. Nikishamaliza hapo naenda kwenye tizi, nafanyia mazoezi yale ambayo makosa anayafanya yeye, ili kwamba finali niweze kuchukua ubingwa. Asante.
Ukiangalia kwenye mizania, Barcelona ni timu ambayo haikuwa inapewa nafasi sana mpaka kufika nafasi ya hatua ya fainali. Hebu waambie walikuwa wanakosea sehemu gani mpaka kutokuipa nafasi hii Barcelona kiasi kwamba walikuwa wanazipa nafasi timu zingine na zimeshaondoshwa mpaka hatua hii?
Awali ya yote kwamba Barcelona waliichukulia kama ni underdog team, lakini baada ya hapo, kwa sababu hiyo ilikuwa inatumia wazawa, na nipende kuwaambia mashabiki na timu zingine kwamba tujifunze kuboresha wazawa wetu ambao tunao. Tukishawatengeneza kwenye mfumo wa kucheza mpira, ikiwa basi kuna dosari kidogo unajazia, ukimaliza basi nafikiri awali ya yote unaweza kufanikiwa. Ukimwangalia mpinzani wangu alikuwa na wazao wachache sana. Baada ya hiyo kuprocess mpira kwamba mpira ilibidi urudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani wakashindwa namna ya kufanyaje ya kuwazuia wale wazao wangu, kwa sababu ukiangalia backline kabisa ya kwangu nina wazao watupu. Kwa hiyo hiyo ni chachu mojawapo ya timu yangu kufanya vizuri, kwa sababu usimwone kwamba ni underdog, hana usajili mkubwa. Hebu fikiria mipango yake ikoje na wana malengo gani. Sisi